Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku kama leo hii nyingine kuonana hapa na mwalimu wangu. Mwalimu wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Mimi namshukuru Allah, karibu sana.
Haya, inshallah. Mwalimu wangu, hapa nina maswali nataka nikuulize, na pia nataka utupe faida kwangu mimi pamoja na ambao wanatusikiliza, wanaotuangalia. Kwa nini sasa hivi hasad zimekuwa nyingi nyingi sana? Je, unatupa faida gani katika jambo hili?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Kwanza namshukuru Allah kwa kutujalia kukutana tena kwa mara nyingine, na Mwenyezi Mungu aendelee kutukutanisha tena hapa katika ofisi zetu ili watu wapate faida insha Allah. Swali ambalo umeniuliza kwamba kwa nini sasa hivi hasadi zimekuwa nyingi, ni sababu gani ambayo zinasababisha mpaka hasadi zinakuwa nyingi? Sababu ziko nyingi sana. Lakini juzi nafikiri tulitoa mada hii ya hasadi kiufupi, nikatoa sababu kuu mbili, lakini leo pia kutokana na watu tumekuwa na roho mbaya katika maisha. Maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi ni maisha ya kuhusudiana, ni maisha ya magomvi, ni maisha ya mabifu, ni maisha ya chuki. Kila mmoja anataka yeye awe na maendeleo makubwa kuliko mwenzake, na kila mtu hamtakii mwenzake mema. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia kwenye Qur'ani kwamba mwanadamu Muislamu likimgusa jambo jema, hasidi wake anaumia. Kwa kitu ambacho kikubwa zaidi kinachowapelekea watu kuhusudiana ni kwa sababu wanaoneana choyo katika maendeleo. Lakini pia watu wa zama hizi, sisi binadamu, hakuna mtu anayempendelea mwenzake jambo la kheri. Akiona unafanikiwa tu kidogo, basi yeye anaingia choyo katika nafsi yake. Kwa sababu kubwa ni hizo, zimejaa chuki katika nafsi yetu. Choo kimekuwa kikubwa, roho mbaya imekuwa kubwa sana, na maisha ya kileo ni maisha ambayo watu tunaishi kwa mabifu, na ndio maana watu wengi wanakuwa wanahusudiana.
Je, ni njia zipi mwalimu wangu ambazo zitatufanya sisi tukae mbali na hasadi? Ni njia zipi au ni kinga ipi ambayo Mungu atatujalia tuepukane nazo hizo hasadi?
Kinga ni kudumu na Qur'an, kufanya ibada, watu wakithirisha kufanya ibada, lakini pia wadumu kusoma Qur'an al-Karim, kwa sababu Qur'an, Mtume anasema nyumba yote isiyokuwa nyumba yote iliyokuwa haisomwi ndani yake Suratul Baqara, basi nyumba hiyo mashaitani ni mara moja kuingia. Kwa hiyo nawapenda kuwashauri watu kwamba ili wajikinge na hasad, basi Qur'ani isiwe adimu katika majumba yao, na watoto wao pia wasomeshe Qur'ani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, ili ujikinge na hasadi. Qur'ani katika nyumba iwe ni sawa na chakula chako ambacho unakula kwa siku. Lakini njia pili, pia kuna mafuta sisi tumeyatengeza hapa katika ofisi zetu, ambayo ukijipaka mafuta hayo hasad hazikupati, unajikinga na mashetani, unajikinga na majini, unajikinga na madudu mabaya, lakini pia watu wabaya, wanga, wachawi hawataweza kukuona utakapokuwa unajipaka mafuta hayo. Tunao ofisini kwetu hapa mengi mengi mengi, na alhamdulillah watu wanakuja kuchukua kwa wingi sana.
Insha Allah Mungu atulinde na hasadi za binadamu na mashaitani. Sheikh Iddy, je, unaweza ukatuonesha ya mafuta ambayo unaotengeneza wewe ama?
Mafuta yapo nitakuonesheni, ambayo ni haya hapa. Mafuta ni haya hapa, yanaitwa Wikayatul Insan minal Jinni wa Shaitan, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani. Mafuta haya ukijipaka, kama una matatizo ya majini au mashaitani au hasadi, basi kwa uwezo wa Allah ukijipaka mafuta haya tu, hasadi yako itaondoka, mashaitani watakimbia, majini yatakimbia. Na ukiwapaka watoto wako haya mafuta kwa uwezo wa Allah, basi watakuwa wamepata kinga kubwa sana kutokana na hasadi. Watoto wanaanguka mashuleni huko skuli, wanaanguka mavyuoni. Hata we mtu mzima katika biashara yako kuna hasadi, watu wanakufanyia ubaya, kuna chuma ulete, nuksi, mikosi. Inshallah njoo chukue mafuta haya kwa bei rahisi tu utayapata, kwa ajili ya kuondoa hasadi katika mwili wako na kwa ajili ya kujikinga katika mwili wako. Inshallah mafuta ni haya hapa, Yapo na Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Namba zangu za simu ni 0777 79 93 59. Hizo ni za WhatsApp, 0777 79 93 59, au namba ya Airtel ya kawaida nipigie kwa namba ya 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Njoo chukue mafuta hasadi haya, ukijipaka tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasadi yoyote haitoweza kukupata.
Insha Allah. Waislamu wenzangu, nataka niwaambie kitu. Sasa hivi hasadi imezidi, uchawi upo, ubaya upo. Yaani usionekane tu unang'ara kidogo, basi mtu ndani ya nafsi yake anaudhika, anakereketwa, anataka yani kila siku akuone wewe unavaa maguo mabovu, hujulikaniki mbele wala nyuma. Mungu amekujalia kidogo tu umepata neema ya kitu ama kazi, basi jirani, mtu wa mbali wa karibu, akikuona tu anaanza kuudhika. Kwa hiyo jamani, tusiache kumwomba Mungu, tusiache kujifanyia tiba. Mafuta ndo haya shahidi ashasema yapo, njoo mjechukua. Tumwombe Mungu insha Allah tulinde na hasadi za hapa duniani jamani. Watu wanahusudiana, yani mtu asikuone umependeza, asikuone mtu tu umebarikiwa kama gari, Honda, basi mtu anaugulika ndani ya nafsi yake, anataka kila siku akuone hapo hapo, yani asikuone umepanda juu, yani anataka akuone kila siku uweko chini tu kwenye maisha yako. Tumwombe Mungu insha Allah atulinde na hasadi, atuweke mbali na hasadi na familia zetu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.